Wiki hii katika Maisha na Afya tutaangalia tatizo la kupoteza uwezo wa kusikia, yaani kiziwi. Mtaalamu wa afya atatueleza njia za kujikinga kufanya masikio yetu kutoshindwa kusikia. Shukran kwa kujumuika nami hivi sasa katika Maisha na Afya. Natumaini upo mzima na afya nzuri kabisa popote ulipo. Wiki hii tuangalie tatizo la kutosikia ama kuwa kiziwi. Mamilioni ya watu duniani kote wanataabika na tatizo la kutosikia. WHO, yani shirika la afya duniani, linatabiri watu bilioni 2.5 watakuwa na kiwango cha kupoteza uwezo wa kutosikia au hearing loss ifikapo mwaka 2050. Kiasi cha asilimia 80 ya watu ambao ni viziwi wanaishi katika nchi zenye kipato cha chini na cha kati. Hali ya kuwa kiziwi inaweza kusababishwa na vitu vingi sana katika maisha, ikiwemo sehemu zenye kelele za muda mrefu, uzee, kiwewe, magonjwa kama vile homa ya uti wa mgongo na wakati mwingine tatizo la kurithi. Mtu anapokuwa kiziwi kwa kawaida ni matokeo ya sehemu ya ndani ya sikio au neva kuharibika, na mara nyingi huwa tatizo la kudumu. Watu wenye ulemavu wa aina hii huwasiliana na jamii kwa lugha za ishara, ustadi wa kusoma maneno kwa kuangalia midomo au maandishi yaliyoandikwa na kuchapishwa. Tatizo la kutosikia linaweza kutibiwa kwa baadhi ya watu kwa kufanyiwa upasuaji au kuwekewa kifaa maalum sikioni cha kunasa sauti. Huko nchini Nigeria, kwenye hospitali ya Aminu Kano Teaching imefanya upasuaji wa kwanza wa kuweka kifaa maalum kwenye sikio kwa watoto wawili wenye umri wa miaka 3 na mwingine miaka 6. Lakini wataalam wanasema hospitali hiyo hivi sasa basi itakuwa inafanya upasuaji wa aina hiyo mara nyingi, ambapo wagonjwa hawatahitajika kwenda nje ya nchi kwa tiba za namna hiyo. Fuatilia ripoti hii ya mwandishi wetu Baraka kutoka huko Nigeria, ambayo inasimuliwa na Omari Kaseko.
Brightest Panmam anapasua yai la kuchemsha kwa kutumia kijiko. Kama walivyo watoto wengine wenye umri wa miaka 3, anapenda kuchunguza vitu na kupiga makelele. Tofauti na watoto wengine wanaokua, yeye ameanza kusikia hivi karibuni baada ya kufanyiwa upasuaji na kuwekewa kifaa maalum cha kunasa sauti. Baba wa kijana huyu alisema anafurahi sana kufuatia upasuaji huo uliofanywa mwanzoni mwa mwezi Mei.
Mun yi farin ciki da mun gan ɗanmu yana
Tunafurahi mtoto wetu alifanyiwa upasuaji. Kwa hakika tunaona tayari kuna mafanikio, inaonekana amepona, na ilikuwa faraja kugundua kwamba anapata nafuu kubwa kutokana na tatizo alilokuwa nalo la kutosikia, yani uziwi.
jin magana.
Brightest alikuwa mgonjwa wa kwanza kufanyiwa upasuaji na kuwekewa kifaa maalum cha kusaidia kunasa sauti kwenye sikio, yani cochlear implant, kwenye hospitali ya Aminu Kano Teaching huko Nigeria. Madaktari wawili kutoka Uturuki na Italy waliongoza upasuaji huo. Dr. Muhammad Ghazal Hashimu, mkuu wa kitengo kinachohusika na matatizo ya masikio, pua na koo kwenye hospitali hiyo, alishiriki katika upasuaji wa kuweka kifaa maalum cha kunasa sauti kwenye sikio na alijifunza mbinu zinazotumika katika utaratibu wa upasuaji huo ili ziweze kutumiwa kwa wagonjwa wengine hapo Kano.
Shi yasa muka samu mutane guda biyu a nan wanda suka zo, alhamdulillah.
Madaktari wawili waliokuja kutoka nje ya nchi, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, walifanya upasuaji wenye mafanikio kwa kuweka vifaa maalum vya kunasa sauti kwenye sikio. Mtoto mmoja alikuwa na umri wa miaka 6 na mwingine alikuwa na umri wa miaka 3, na tulifanya upasuaji huo bila matatizo yoyote. Ulikuwa upasuaji wenye mafanikio.
Kifaa kidogo kilichowekwa kwenye sikio na timu hiyo ya upasuaji hubadilisha sauti kuingia katika msukumo wa umeme. Dr. Hashimu anaelezea kwamba mgonjwa anahitaji muda wa kupata ahueni au nafuu baada ya kufanyiwa upasuaji na kabla ya kifaa hicho kuwashwa.
Shi za a bar shi ne a jikin yaro, za a gwada lokacin da.
Tulifanya majaribio wakati wa upasuaji na kifaa hicho kilifanya kazi. Hatutakiwasha kifaa hiki kwa wakati huu hadi pale mahala upasuaji umefanyika, ambapo ni muda wa takriban wiki 3 hadi 6 baada ya upasuaji. Baada ya mahala hapo kupona, hapo ndipo tunaweza kuwasha kifaa hicho maalum cha kusaidia mtu kusikia.
Dr. Hashimu alisema utaratibu wa cochlear implant unahitaji msaada wa jamii kwa sababu matibabu yake yana gharama. Yanagharimu zaidi ya naira milioni 6 za Nigeria ambazo ni takriban dola za Marekani 14,600.
Utaratibu huo unaweza kugharimu hadi dola 80,000 nchini Marekani kulingana na jarida la Discover lilivyoripoti mwezi Mei. Unapokuwa na uwezo wa kusikia ni rasilimali muhimu sana inayokufanya ujione upo katika ulimwengu na kusikia kile ambacho kinazungumzwa au kujadiliwa na familia, rafiki, jamaa na dunia kwa ujumla.
Na wakati huo basi, Maisha na Afya imezungumza na Profesa Ambrose Wonkam kutoka kitengo cha maumbile ya binadamu katika chuo kikuu cha Cape Town nchini Afrika Kusini, ambaye anaelezea kumekuwepo na mafanikio kiasi ya kumtambua kiziwi, kiwango cha kwanza cha usimamizi kwa uchunguzi wa watoto wachanga.
I think the first level of management is, of course, newborn screening. So the children need to be screened for a year So that's really the most efficient thing that needs to be done.
Kiwango cha kwanza cha usimamizi kwa hakika ni uchunguzi na kupimwa watoto wachanga.
Is that available?
Kwa hivyo watoto wachanga wanahitaji kupimwa mara wanapozaliwa ili kujua kama wana tatizo la kutosikia.
We haven't seen it in any single African country where you have work, even in South Africa.
Lakini kwenye sekta za umma hakuna uchunguzi wala kupimwa watoto wachanga kuhusiana na shida ya kusikia.
We have seen in South Africa only in the private sector, but in the public sector, there is no newborn screening for hearing impairment. When the child is discovered as deaf, depends on the level of hearing impairment.
Wakati mtoto anapogunduliwa kuwa kiziwi, inategemea ni kiwango gani cha udhaifu wake wa kusikia ilipo.
External hearing aid can be provided.
Anaweza kupatiwa kifaa cha kuvaa nje ya sikio ambacho kinanasa sauti.
It was not accessible. In South Africa, generally, yes, but in most of the other African countries, no.
Hapo awali kulikuwa hakuna kitu kama hicho. Kwa Afrika Kusini kwa ujumla, msaada kama huo upo, lakini kwa nchi nyingine za Kiafrika bado hakuna msaada kama huo.
But there have been some progress. For example, we found some group in South Africa that can use telephone, cell phone,
Shukrani sana Dr. Ambrose Wonkam kutoka chuo kikuu cha Cape Town nchini Afrika Kusini. Unatazama Maisha na Afya kutoka Washington DC kupitia televisheni zetu shirika kote Afrika Mashariki na Kati.
Uwezo mzuri wa kusikia unachukuliwa kama ni jambo rahisi, lakini usikiaji unachukua nafasi kubwa ya namna tunavyoishi maisha yetu. Wanasayansi wanaweka bayana kuwa kuna uhusiano kati ya tatizo la kutosikia vizuri na lile la kupoteza kumbukumbu au dementia. Sasa je, ni mambo gani ya kuzingatia ili kuweza kujiepusha na matatizo ya kusikia? Epuka makelele. Kama unahudhuria tukio lenye kelele nyingi, epuka kukaa karibu na spika za muziki au toka nje ya ukumbi ukapumzike kidogo. Vaa kifaa maalum kinachowekwa kwenye masikio, yaani earplugs, au unaweza kuvaa headphones ili kuzuia kelele za sauti. Kama uko karibu sana na eneo lenye kelele, ni vyema ukawa unaondoka mahala hapo kila baada ya dakika 60. Punguza sauti kwenye kifaa maalum ulichovaa katika masikio yako au earbuds. Kiwango cha sauti kinaoanishwa na kiwango cha usikiaji kwa binadamu. Kwa hivyo, kiwango cha decibel 0 ni sauti tulivu sana ambayo binadamu ana uwezo wa kusikia bila kupata tatizo lolote la kutosikia vyema. Mazungumzo ya kawaida yanakadiriwa kuwa na kiwango cha decibel 60. Japokuwa kiwango hiki siyo cha kuumiza, lakini pia zingatia kwa makini kwamba sauti nyingi unazopokea kila siku zinakaribia kiwango cha kuharibu masikio yako na zinaweza kuathiri usikiaji wako kwa muda mrefu. Kwa mantiki hiyo, fikiria kwanza usalama wako. Hatari zaidi yenye athari ya haraka ni kiwango cha sauti karibu na decibel 140. Hii inajumuisha injini ya ndege na mlio wa risasi. Sauti kubwa zaidi ni kiwango cha decibel 180 cha urushaji wa roketi. Sauti hizi zinaweza kusababisha tatizo la kudumu la usikiaji. Kulingana na chuo kikuu cha Purdue, ngome yako ya sikio inaweza kupasuka kama upo eneo la mita 25 au chini ya hapo kutoka mahali ambapo ndege inaanza kupaa.
Watoto wachanga ambao wamezaliwa bila ya mifumo ya kinga wanapatiwa majaribio ya tiba ya kurekebisha vinasaba vyenye matatizo na upungufu ambayo hutumia virusi vya ukimwi. Watoto wote 50 isipokuwa wawili pekee ambao walipatiwa tiba hiyo katika utafiti ambao sasa unaangalia uwezo mzuri wa kupambana na viini, walionekana kufanya vizuri sana, lakini madaktari wanasema ni mapema mno sana kufahamu kama huenda ikawa tiba ya siku za usoni. Khadija Riami anaripoti kamili.
Sara ana umri wa miaka 5, amerejea tu kutoka shule na bado ana nguvu huku akiwa na furaha tele. Sara anaonekana kama watoto wengine wenye umri kama wake, lakini maisha yake ya furaha ni matokeo ya tiba ya majaribio aliyofanyiwa.
Mama yake Maria Priotesa alikuwa na wasiwasi kuhusu afya ya mtoto wake kwa sababu Sara alikuwa haongezeki uzito. Alikuwa na vipele mwilini ambavyo vilikuwa haviponi na ngozi yake ilikuwa inakauka na kupasuka na kuvuja damu.
I've been worried. I thought she has leukemia.
Nimekuwa na wasiwasi, nilidhani labda ana saratani ya damu kwa sababu tulikuwa hospitali na walimfanyia kila aina ya vipimo. Mbali ya vipimo vya damu, walimfanyia x-ray, walimfanyia vipimo vingine kadhaa, walimpima kama anasikia vizuri na hatukujua kwa nini.
Why?
Akiwa na umri wa wiki 6, Sara aligundulika na tatizo baya la Severe Combined Immunodeficiency CSID, ambapo madaktari wa watoto wanasema ni kundi la wagonjwa wasio wa kawaida na wameurithi ugonjwa huo. Ina maana kwa maambukizi yoyote huenda akatishia maisha yake, na Priotesa anahofia mambo mabaya zaidi.
I didn't know if she's going to live tomorrow.
Sikujua kama ataishi mpaka kesho au siku inayofuata. Nilikuwa na wasiwasi mkubwa sana. Tulitarajia kuwa tiba ya kimo kwangu mimi ilikuwa naona ni kifo.
Chemotherapy, cancer, leukemia, for me it's death.
Majaribio ni sehemu ya utafiti unaoendelea unaofanywa na madaktari katika hospitali ya watoto ya Great Ormond Street huko London na chuo kikuu cha California, Los Angeles. SCID ni hali ya kiafya isiyo ya kawaida na wagonjwa wake ni wachache mno. Tangu mwaka 2012 watoto 50 wametibiwa, huku tiba hiyo ikionyesha mafanikio mazuri kwa watoto 48 hadi hivi sasa. Watoto hawa ni pamoja na wale waliokuwa wakubwa kidogo na mmoja ni teenager. Watoto wengine wawili katika majaribio hayo hawakuwa na majibu mazuri katika matibabu yao, lakini iligundulika baada ya kuwekewa bone marrow.
It's essentially when children are born without a working immune system because
Ni muhimu wakati watoto wanapozaliwa bila mfumo wa kinga unaofanya kazi kwa sababu ya matatizo ya kijenetiki katika DNA zao, na bila mfumo huo unaofanya kazi, watoto hawa wanakuwa katika mazingira hatarishi sana ya kupata maambukizi na bila ya matibabu. Wengi wagonjwa hawa wanaweza kufariki kabla ya kufikia umri wa mwaka mmoja.
Wagonjwa wa SCID hivi sasa wanatibiwa kwa kupigwa sindano mara mbili kwa wiki na mara kwa mara kupatiwa antibiotic na dawa za kupambana na vijidudu, lakini sio suluhisho la kudumu. Madaktari wanadhani tiba hii huenda ikawa ndio muafaka. Wanaweza kuondoa baadhi ya seli nyekundu za damu kutoka kwa mgonjwa ambazo hutumika kuvipunguza nguvu virusi vya ukimwi na kuwaingiza jini ambazo zina afya njema ambazo watoto wanazihitaji na kuzirejesha seli hizo kwa njia ya mrija.
Essentially a gutted out AIDS virus, it's HIV virus.
Ni virusi vya HIV, lakini vinasaba vingi vinatolewa ili visisababishe ugonjwa wowote. Virusi vimetengenezwa kwa hali ambayo vinaweza kuingia katika seli ya mfumo wa kinga na seli za damu, lakini pia vina kimeng'enya ambacho kinaruhusu kujiingiza katika DNA. Kwa hiyo kuweka DNA ambayo tunataka kuiweka kwenye seli ya mgonjwa.
Tiba ya kurekebisha vinasaba vyenye mapungufu ndiyo njia moja mahsusi. Booth anasema njia mbadala zilizopo hadi sasa haziwaruhusu watoto kuishi maisha ya kawaida. Kwa mujibu wa Booth, ni njia mbadala muhimu ambayo ni salama zaidi kuliko kutiwa bone marrow. Madaktari wa Great Ormond Street wanalenga kuendelea kumfuatilia Sara na washirika wenzake wanaofanyiwa utafiti katika muda wote wa maisha yao. Khadija Riami, VOA, Washington.
Nakamilisha Maisha na Afya wiki hii. Itunze afya yako, uwe miongoni mwa jamii yenye afya bora. Shukrani kwako wewe mtazamaji, pamoja na timu nzima ya Maisha na Afya hapa Washington na kwingineko. Naitwa Mkamiti Kibayasi.